Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu, niko hapa Singida kwa ajili ya kesi ya uchochezi. Kesi hii ilianza tangu tarehe 15 mwezi wa 6 2024. Leo tarehe 7 mwezi wa 8 2025, takriban mwaka mzima tangu ianze, kwa kosa linalodaiwa kwamba lilitendeka tarehe 3 mwezi wa 6 2024, kwamba nilihamasisha wananchi wafanye uchochezi wakati wa uchaguzi uliopita wa mwaka 2024. Maneno ambayo tulionyeshwa kwa ushahidi jana yalikuwa ndani ya video ni maneno ya kisiasa tupu, maneno ya kisiasa hasa kwenye nyakati za uchaguzi. Sasa maneno haya ndio yasababisha yazae mashtaka haya. Mimi nataka kusema tu jambo moja la msingi sana, kwamba ukishaamua kuwa mwanasiasa lazima uwe na kifua kipana. Lazima uwe na kifua kipana, kwa maana kwamba maneno ya siasa sio maneno ya kanisani, sio pambio, sio maneno ya kusifia kama unavyomsifia Mungu. Wapinzani wako hawataongea maneno ambayo utayafurahia sana, wataongea maneno ya ukweli mtupu na ya kukosoa, sio kutukana. Sasa kama mnapokuwa na maneno ya kisiasa nasema kwenye jukwaa alafu yanaitwa uchochezi, sidhani kama inaweza kuwa ni sawa, kwa sababu ingekuwa ni uchochezi, fikiria ilikuwa uchochezi wa uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024. Uchaguzi ushaisha na ulishapita na hakuna chochote kilichotokea kwenye uchaguzi huo, hasa eneo lilodaiwa kwamba ama maneno yalisemwa ni maneno ya kawaida ambayo nataka kusema mwaka huu wa uchaguzi mwaka 2025, wale waoga wa maneno ya kisiasa wanaweza kutumia njia ya mahakama kuwafunga, kuwaweka ndani, kuwazuia, kuwafungia vyama vya siasa wasifanye mikutano ili kutosema maneno hayo. Hiyo sio siasa. Tulikubali kuwa na vyama vingi mwaka 92, 95 uchaguzi ulianza wa kwanza, maneno yalisemwa 95, yalisemwa 2000, yalisemwa 2005, 2010, 2015 na 2020, hata mwaka wa 2025. Nadhani ni muhimu kuwaacha watu wa vyama vingine kusema maneno ya ukweli na kusema maneno ya kisiasa ya kawaida, badala ya kuyajibu maneno haya kutumia mahakama, yajibiwe kutumia majukwaa ya kisiasa kama walivyotumia wao. Tuyaache maneno ya kisiasa yajibiwe kwa kisiasa, tusiwape mzigo mkubwa sana mapolisi na mahakimu wetu wanaofanya kazi ya kushughulika na mambo ya kiuhalifu kwenye nchi hii. Maneno ya kisiasa yajibiwe kwa njia ya kisiasa, na hayo maneno yakijibiwa kwa njia ya kisiasa yanaisha yenyewe bila kuhusisha polisi wala mahakama. Kwa mimi niombe kwa mambo haya ya maneno haya, hata mwaka huu yanaweza kuwa mambo mengi sana. Watakachosema wanasiasa yasihesabie kwamba ni uhaini wala asihesabie kwamba ni uchochezi, yajibiwe kwa njia ya kisiasa ili wananchi waone wanachagua yupi na wanaacha yupi. Asanteni sana kusikiliza.
Hemedi Kulungu ni wakili na mwakilisha Askofu Maximilian Kadutu kwenye shauri la uchochezi ambalo lipo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Singida, na shauri hili lilipangwa kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 5 mwezi huu Agosti, 6 na 7 leo. Na kwa kweli tarehe 5 mheshimiwa hakuwepo, na kwa hivyo tumeendelea tarehe ya jana tarehe 6, ambao upande wa jamhuri walileta mashahidi wao na wakafunga ushahidi. Leo shauri lilikuja kwa ajili ya uamuzi mdogo iwapo mshtakiwa ana kesi ya kujibu au hana kesi ya kujibu, lakini mahakama imeamua kwamba alikuwa na kesi ya kujibu, na baada ya hapo tulipata muda kwa ajili ya kuandaa mteja wangu au shahidi wa upande wa utetezi, na baadaye tulirudi kwa ajili ya Kuendelea na utetezi. Hasa shahidi wa utetezi amesikilizwa na tumefunga pia ushahidi wetu, na sasa hatua inayofuata ni hatua ya kuandaa hoja kwa njia ya maandishi, hoja za mwisho au tunaita final submission, ambayo tutafanya kwa njia ya maandishi, na kwa mujibu wa amri ya mahakama ni kwamba tutazifile au tutazisajili tarehe 21 mwezi huu Agosti kwa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa jamhuri pamoja na upande wa utetezi. Kwa hiyo kesi hii itakuja kwa ajili ya kutajwa tarehe 21 mwezi Agosti mwaka huu 2025. Ni hayo.